Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, leo na kusogezea story nyingine tena inayomhusu Chimama Wema Sepetu aliyezama kwenye dimbwi la mapenzi na Whozu, wengi wakisema anatoka na mtu ambaye sio saizi yake hivyo yani, lakini kama unavyojua ndo washapendana sasa. Baada ya kuweza kumaliza birthday yake, mambo yamekuwa si mambo. Wema Sepetu afunguka kwamba ni mjamzito na ujauzito huo si mwingine bali wa Chibaba Whozu. Na kama tunakumbuka vizuri, Wema hajawahi kupata mtoto na anatamani sana apate mtoto siku moja, lakini ndio hivyo, kuna wakati ilivuma kwamba ana mimba, mwisho wa siku mimba ikapotea takriban miezi 6 hivi, akasema imeharibika. So japo wengi walisema alikuwa akivaa mipira ya kubana ili ionekane kama ana mimba, kumbe ni kiki na kutafuta trending, na kwa sasa ameibuka tena. Sasa Mange Kimambi, dada wa taifa, akaona lisimpite hili, ameweza kufunguka naye akisema Wema anadai ana mimba miezi 2, lakini ameambiwa asiseme, yani kuiweka wazi kwa watu public, lakini yeye mwenyewe ameshindwa kujizuia. So anaendelea kutangaza, kila mtu anamwambia huenda ni kwa sababu amekuwa akitamani pia kupata mtoto kwa muda mrefu na haijawezekana. So kama ni kweli ana mimba miezi 2 na mimba ya Whozu, basi namuombea Mwenyezi Mungu amjalie apate mtoto naye aitwe mama, maana Wema Sepetu bana hakawi kutuchezea drama, maana sio mara ya kwanza yeye kusema ana mimba na mwisho akarudi kusema mimba imeharibika. So iko hivyo kwa kuwa sasa Wema ni mama kijacho, mama mwenye ujauzito wa miezi 2, anatamani amzalie Whozu katoto na atambe naye, kwa sababu nao Wema ameamua kumpenda mtoto wa mtu, huenda likawa penzi la kweli na tukashuhudia ndoa huko mbeleni. So mfuatiliaji wa Majanta Online TV, usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini vile vile usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment kwenye video hii.